Ni malalamiko ya wananchi katika eneo hili la Kipawa jijini Dar es Salaam, wakilalamikia ujenzi huu ambao unaendelea kwa sasa katika barabara ambazo zimekatisha reli ya SGR, ambapo wanaelezea kwamba wana changamoto ya kukosa njia ya kupita katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo wanalazimika kuzunguka katika barabara ambazo ni ndefu ili kupata njia za kupita. Tumefika hapa kama Wasafi Media tukiongozana na uongozi wa jimbo la Segerea akiwemo mbunge wa jimbo hili Bonnah Kamoli pamoja na meya wa jiji hili la Dar es Salaam katika kuhakikisha wananchi hawa wanapata njia za kupita kwa watembea kwa miguu pamoja na watumia bodaboda. Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa jijini Dar es Salaam na hii ni Wasafi Digital.
Kupitia ujenzi huu hapa barabara imefungwa. Yaani barabara hii imefungwa hata kwa mtu asipite. Haijalishi wewe ni mgonjwa, upo na gari wala pikipiki. Yale mawe yaliyowekwa pale, si unaona yale? Uinui hata mkao 30, yamewekwa na winchi. Lakini pamoja na kufungwa mawe yale pale, hakuna ujenzi unaoendelea hapa. Hakuna. Karibia wiki sasa. Wamefungwa, wao wanaweza kusema kwa ujenzi wao, lakini mimi nasema kwa kiburi. Kwa sababu kuna vivuko vipya wamefungua kule magereza. Kwa hiyo wanataka kama watu wavizoee wote, kila mtu akapita wapi? Kule. Wengine ni raia, wengine hawana usafiri, mwingine anakuja kule na mgonjwa. Lakini kwa kiburi chao tu, na hakuna mtu akusikia huko juu kama kuna watu wanateseka. Yaani kama kisiwa sasa watu tumetengwa. Sehemu yoyote inapotaka kuwa na ujenzi inapofanyika, mkandarasi construction lazima andae mazingira ya watu wengine kupita. Na ujenzi wote utakaofanyika haumzuii mwenda kwa miguu kupita. Sasa mwenda kwa miguu pale kaandaliwa wapi? Hata bodaboda kaandaliwa wapi? Unaweza kwenda kujenga kwenye kiwanja bila kukiandaa? Unaweza? Si lazima ulete grader, lisakatue, lifanye hivi, lifanye hivi. Sasa hapa hakuna kwamba mtajua wenyewe.
Yaani mwafaka waliofikia hapa wanatuambia kesho ndo barabara inafunguliwa. Unaona, lakini wametaja bajaji na bodaboda. Sisi kwetu afadhali kwa sababu sisi bodaboda ndo usafirishaji mkubwa sana. Unaona, mtu umchukua abiria wanaenda makanisani, mtu ana mgonjwa, bodaboda ndo anategemewa sana. Hata usiku wa manane ukija hapa, bodaboda ndo wapo, sio magari. Unaona, bodaboda ndo kila kitu. Unaona? Sasa sisi mwafaka uliofikia mpaka hapa, mpaka mwenyekiti wetu amekuja ameongelea hili swala. Unaona? Tunashukuru wametuambia hadi kesho wataifungua hii barabara. Kweli ni siku ngapi? Siku 4. Hii adha ni kubwa sana. Hata ukienda bondeni huko, ukienda mtoto mdogo anaongelea swala barabara imefungwa. Mtoto mdogo ambaye hata hajaanza chekechea anasema barabara imefungwa kutokana na nini? Hawaoni usafirishaji kwenda bondeni, unaona? Wazazi wao wanawahi makazini, wanatembea kwa miguu. Unaona? Saa 8 za usiku na wamama wengine wanatoka saa 8 za usiku wanaenda makazini. Unaona? Wakija hapa kuna ukabaji, lakini bodaboda inasaidia, mtu anamtoa nyumbani kwake anampeleka mpaka barabarani.
Sasa ukiangalia sasa hivi mkandarasi yuko nyuma ya muda, yuko nyuma ya muda, ndio maana ameanza na huu ujenzi. Kama kwa hapa njia kilomita 11 tumefungua kilomita 12 ile overpass ya Ukonga kwa ajili ya kusevu watu wa hapa.
Sasa mlifungua ile njia ya pale, ile darajani pale, ili watu wakapita.
Yeah, pale.
Sasa ukisema watu wa hapa, watu wa Kimanga, watu wa Bonyokwa, watu wa wapi waende wakapitia Ukonga, bado ni mbali. Lakini pia hawa watu wa hapa ambao wanafanya biashara kwa sababu mimi nilivyoongea na mkurugenzi kasema kwamba mtaangalia ni jinsi gani mtatufungulia sehemu ambayo moja ili iweze kututoa na kutuingiza. Imagine kama itokee kitu chochote huko.
Inawezekana tukaangalia namna kati wanajenga hapa watoe nafasi watembea kwa mguu na pikipiki wakapita, hiyo inawezekana.
Hiyo sawa, sisi
Engineer, labda
Hiyo tunaiweza.
tunaikubali hiyo.
for instance nakuuliza, for instance uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege pamefungwa. Umeelewa? Lakini hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Pale sio salama, hata tukitoka hapa mheshimiwa mbunge tutapita pale, utaenda kuona wamechimba mashimo makubwa, njia imebaki ndogo pale.
Ndio tutaenda pale.
Ikitokea ajali mtu akafa itakuwaje? Kwa sababu kuna hawa watu wanaitwa lenders ambao ndo wanakuja kuangalia, akija kuona pale usalama hamna, anaweza akasimamisha shughuli za ujenzi.
Aya, hiyo njia ambayo mtatufungulia ya miguu na bodaboda iko wapi?
Inaweza tukatengeneza. Ndio maana nimekuja na project manager hapa, huyu Ayapi, tuangalie namna ya kutengeneza njia kwa ajili ya watu kupita na bodaboda.
Malalamiko haya ni kweli yapo kwa sababu Mheshimiwa diwani alinipigia simu wakati ya Kipawa, Mheshimiwa meya naye alisema tuangalie ni jinsi gani tunafanya kama tulivyo hapa. Kwa hiyo tukasema kwamba tumtafute mkurugenzi. Tumemtafuta mkurugenzi kwa muda kama wa siku 4 hivi, alikuwa yuko bize, Na tukafanikiwa jana kumpata. Ndio ikabidi atoe timu yake ya kuja kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakatoa sehemu ambayo wananchi wanaweza wakatumia kwa kupita. Lakini malalamiko ni mengi kama ulivyosema. Kwanza umeona hizi nyumba ambazo tunaomba mkurugenzi wa SGR aangalie ni jinsi gani anawakompensate hawa watu, lakini pia vijana wetu wengi ambao wanafanya biashara ya bodaboda, lakini pia magari, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaishi jimbo la Segerea, nje hata ya jimbo la Segerea kwa sasa hawawezi kupita. Kwa hiyo na sisi tunatembea na hii timu kwenye hizi sehemu tatu ili tuangalie wanaweza wakatutolea sehemu gani ili wananchi wetu waweze kupita kiurahisi.
Zaidi sana ni swala ambalo tumekubaliana walau bodaboda wanatembea kwa miguu waweze kupita, na tutakapofanya hii ziara tutajua sehemu gani wanaweza kutuachia pamoja, kwamba mkandarasi amebakisha miezi yake 6 ili kukabidhi mradi huu, na wenyewe na malalamiko yao kuomba kuna sehemu ya kuweza kuiruhusu. Kwa hiyo mbunge, mimi nikushukuru sana kwa kutoka Dodoma leo asubuhi na ukasema saa 2 tukutane hapa, tunakushukuru sana sana sana. Lakini vile vile tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais namna alivyotoa hizi fedha mama yetu Samia Suluhu Hassan, na mradi unaenda kukamilika, kwa sababu wengi wananchi wako walikuwa wanalalamika kama asipojengwa madaraja ina maana hawezi kufidiwa, lakini leo fidia imefanyika na daraja hizi zinajengwa.
Mimi kipekee nishukuru sana kwa ziara hii ya Mheshimiwa mbunge kufika kwenye kata yetu ya Kipawa, kwa sababu takriban sasa siku 5 imekuwa ni kero kubwa sana. Wakazi wa kata ya Kipawa wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa kufungwa kwa hizi barabara. Lakini niseme tu shughuli nyingi za wakazi wa kata ya Kipawa zimeathirika. Tunapenda maendeleo na wananchi wa kata ya Kipawa wako tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha mradi unakwenda vizuri, wao wanakuwa walinzi wa miundombinu wa mradi huu. Lakini kikubwa ni kuangalia ni namna gani sasa tunapoendeleza miradi kama hii tunapata zile njia mbadala kwa maana ya diversion, ili wananchi na wenyewe waendelee kupata huduma zile muhimu na kufanya shughuli zao kwa vizuri kabisa.